Dakika 90 za mchezo, hasa kipindi cha pili, ulikuwa umeinuka ukipiga kelele hapa na pale. Labda kitu gani kilikufanya ufikie maamuzi hayo?
Na kutokana na game tu, situation yenyewe ya mchezo ulivyokuwa, mchezo ulishavurugika yani. Kwa hiyo sisi kwa leo hata pointi moja sio mbaya, kwa hiyo kwa kuwa tushapewa kadi nyekundu, ilikuwa ni lazima yani sisi kwamba tuangalie kwamba hata pointi moja tuitafute. Kwa hiyo tulikuwa katika pilika pilika za kutafuta pointi moja, maana tulipiga bao zuri, line tu akalikataa yani. Foul imepigwa, mtu katoka kule kule nyuma mpira ulikopigwa, wale mabeki wa Majimaji wamesimama, mtu kapita ule mpira kenda kaukuta, lile ni goli. Kwa hiyo tukaona kwamba nani na vile TFF waangalie, sioni kama busara Friends Rangers inamkaribia Dodoma, alafu marefa wa Dodoma anakuja kuichezesha Friends Rangers, kwa jinsi Friends leo ikishinda anakuwa kamfikia Dodoma. Hamna busara hiyo. Marefa wako wengi Tanzania.
Sawa sawa, lakini mchezo umemalizika, wachezaji wawili wa timu yako wakiondolewa kwa kadi nyekundu. Tathmini yako nafikiri zilikuwa halali au kuna sehemu haikwenda?
Na kadi ziko za panic kwa ajili yani sisi tukirukiwa kama vile inaachwa, sisi tukiruka kama vile inakuwa kadi ya njano. Nadhani umeona pale pale ilipopewa mtu nyekundu ile straight. Pale pale sikarukiwa mtu kama vile. Lakini yule naye alipoenda aliporuka kule, lakini ile kule imekuwa kadi, hii ya huku inakuwa sio kadi. Lakini lafu zinafanana kabisa. Yule ataka kumvunja yule, yule wangu bahati nzuri kawahi kuchomoa mguu. Lakini yule kaingia kwenye timing. Wao wanachukulia kwamba sisi hatuwezi kufanya vile. Kwa hiyo yule akabweteka, imemkuta. Kweli ile ni nyekundu yani. Lakini basi itakiwa hata huyu apewe hata njano basi. Lakini imekuwa straight nyekundu pande mmoja, njano ile iliyosababisha lafu ile haijatoka.
Unaonaje ushindani wenyewe kwenye ligi daraja ya kwanza kwa michezo 6 uliocheza ya raundi ya kwanza?
Ushindani ni mzuri, tulisema katika mimi toka nianze kucheza ligi timu mbovu ni Majimaji kiukweli. Sio kwamba naongea nani, hata mashabiki wanasikia. Haiwezekani watu wako na kadi nyekundu mbili, watu mnashindwa kupanga mashambulizi yani. Mwende hata mkawa nane. Kweli jamani, watu wanane wanaonekana wengi. Mimi nadhani watu Majimaji watengeneze kikosi. Watengeneze kikosi Majimaji lisha dogo yani. Lakini kama kweli watategemea hivi ndio hivyo kosi nani kaja yule nani Cosmo ka draw, Friends Rangers leo tumepata hadi goli, tumepata draw. Si draw kwetu nzuri unajua. Kwa ajili sisi tumecheza mechi 4 ugenini yani tumecheza nyumbani 2. Kwa hiyo si draw nzuri kwetu, na sisi tunaenda kucheza mechi zetu 12. Mmoja wapo atakuwa Majimaji kule atakuja. 12 mfululizo.
Sawa sawa.
Baada ya mechi na Majimaji utategemea kucheza mchezo gani mwingine?
Mchezo utakaofuata ni sisi na Cosmo wale. Sisi ratiba yetu inafanana na Cosmo akisafiri sehemu na sisi tunasafiri. Cosmo kama hivi sisi tumecheza na Majimaji anza na Mlale. Sisi tulivyocheza na Mlale anza na Majimaji. Hivyo hivyo tulivyocheza na Njombe anza na Dodoma. Sisi tulivyocheza na Dodoma anza na Njombe. Kwa hiyo sisi na Cosmo tukitoka hapa tunaenda kukutana wenyewe yani katika mchezo wa saba. Baada ya hapo tunawasubiri watu kutoka Mbeya, watakuja sisi Iringa wala watazana Mbeya. Kwa hiyo kuna timu tatu za Mbeya na moja ya Iringa ndio zitakuja kule kumalizia raundi hii baada ya sisi kucheza na Cosmo ya.
Eli, kipindi cha pili mchezo ulisimama kwa takriban zaidi ya dakika 3 na wewe ndio ulikuwa chanzo. Unaweza kutuambia shida ilikuwa ni nini?
Shida nataka mashabiki watoke nje tu. Unajua sisi ambieni mashabiki, mtu asijione labda afisa wa Chama cha Mapinduzi, mambo yake uafisa wa Chama cha Mapinduzi aita kwenye mpira. Hii ni football. Football ni watu wengi, watu wengine hatuna vyama unajua. Sio, unanielewa? Watu wengine huko influence CCM, wengine CUF, wengine Chadema. Mtu cheo chake cha Songea cha Chama cha Mapinduzi anataka kujiona kama anataka kutawala hadi watu wa Dar es Salaam. Si afisa wetu kule ni Makonda jamani. Kwa hiyo usitake tuletee wewe ubosi wako. Kaa nje ya uwanja, uwanja una fence, kaa nje ya fence.
Lakini ni kama wewe ambao ulikuwa ukilazimisha mpira ambao uko nje uchezewe ndani. Shida ilikuwa wapi?
Tumeambiwa kwenye pre-match meeting kwamba TFF na bodi ya ligi hawana mipira ya kuchezea. Mipira itakayochezewa ni ya timu zote mbili. Ile mipira yetu sisi wametupa Azam, yule mpira unauzwa $100. Huwezi amini ile mipira yote tulikuwa tunachezea, ile mipira miwili tulikuwa nayo yani. Ile ndio mipira original imetoka Uingereza kabisa. Lakini sasa ile mipira original haitakiwi. Ili mpira uwe mzuri, watu waburudike. Inatakiwa ile mipira mibovu ile ya shilingi 50,000 ndio ichezewe. Sasa hiyo na nini, ni imani za kichawi au nini? Uwezo wewe mpira uko ndani ya uwanja umetokea faulo, unaenda unautoa ule mpira, unauleta ule mpira wako wa kijani wa shilingi 50,000. Hilo ndio tatizo yani. Mpira unachezewa Uingereza, mpira ubadilishwi. Unasubiriwa mpaka utoke kwa mashabiki. Mpira unaochezewa ligi Uingereza ni huu mmoja tu. Kwa hiyo mtu kama anapiga hat-trick anapewa ule ule mpira sahihi. Angalieni ligi ya Uingereza wanacheza mpira mmoja. Sasa inakuwaje yani mtu pale imecheza faulo, wewe unatoka huko unataka mpira wa kijani wa 50,000, mpira wa $100 hutaki.
Asante.
Nashukuru bwana.